Moro Online Media, the total package.
Hii ni Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Diwani wa kata ya Kilakala Mheshimiwa Marco Kanga amewataka wananchi wa kata hiyo kuwa na desturi ya kujitolea na kuchangia nguvu kazi kwenye miradi ya kijamii hali itakayofanya kupiga hatua ya kimaendeleo katika maeneo yao. Kwa habari zaidi tujiunge na mwenzetu aliyopo studio.
Kauli hiyo ameitoa wakati wa ziara ya kikazi ya kukagua miradi ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa kivuko kinachounganisha mtaa wa Bong'ora na mtaa wa Mbogo kata ya Kilakala. Pia Kanga amewataka viongozi wa ngazi zote na wananchi kushirikiana katika kuchangia na kuhamasisha maendeleo ya mtaa huo. Katika ziara yake, Mheshimiwa Kanga amekabidhi jumla ya mifuko 10 ya saruji yenye thamani ya shilingi 160,000 kwa ajili ya ujenzi wa kivuko hicho.
Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa mtaa wa Bong'ora. Kwa kweli kwa muda mrefu sana wamekuwa wakipata tabu kati ya kivuko hiki kwenye mawasiliano ya mtaa wa Mbogo kwenda mtaa wa Bong'ora. Na namshukuru Mungu kwamba leo nimewaletea mifuko 10 kama sehemu ya ahadi yangu. Lakini pia sisi kama viongozi tumeona kwamba hapa kumekuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu hiki kivuko ndo kinawaruhusu wananchi wanaotoka kule juu milimani kule Bong'ora kwa ajili ya kwenda kupata mahitaji mbalimbali kule mjini, lakini pia kwenda mitaa mingine kama mitaa ya Mbogo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba ujenzi sasa utaanza kwa haraka, lakini pia nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Kilakala waweze kutuunga mkono jitihada hizi za wananchi ambao wameanza. Na kama takriban miezi miwili iliyopita wananchi wao wenyewe wamechangia zaidi ya 800,000 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kuna michango ya mawe hapa, kuna michango ya simenti wananchi wametoa, lakini pia kuna michango ya nguvu kazi wananchi wamekuja hapa hapa kufanya kazi. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuwaunga mkono kwa kuwaletea mifuko hii 10, lakini pia nilishachangia vile vile shilingi 100,000 na sasa tutaendelea kufanya hivyo. Nitoe tu wito kwa wadau wetu wa maendeleo pamoja na viongozi mbalimbali waweze kutuunga mkono katika kurekebisha miundombinu yetu ya kata ya Kilakala. Kata ya Kilakala ina changamoto kuu mbili. Ya kwanza ni miundombinu, mawasiliano sio mazuri sana, lakini pia changamoto ya maji. Na mimi nimeona nianze na hili la swala la miundombinu ambalo linaweza ni kichocheo kikubwa zaidi cha kukua kwa uchumi wa kata yetu kama endapo tutafungua mipaka yetu kupitika kwa urahisi, kwa sababu kule juu Bong'ora kuna mazao mengi, kuna ndizi na kuna matunda mbalimbali. Kwa hiyo kama hapa endapo patapitika vizuri, wananchi wa mtaa wa Bong'ora wataweza kusafirisha mazao yao na kuyapeleka mjini bila kuwa na usumbufu wowote. Lakini hata gharama za usafirishaji kwa mfano kama watu wa bodaboda, na ni matamanio yetu kwamba barabara hii itakapopitika angalau tuwe na kituo cha stendi huku ili wananchi wasiwe wanatembea umbali mrefu sana kuanzia kutoka kule kwa Winga kule chini.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.